Na mtazamaji wa Global TV, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam, ikiwa leo ni siku ya Disemba 9 ya mwaka 2025, siku ambayo Watanzania wote duniani wanaungana na wenzao walio hapa nchini kwa ajili ya kufanya kumbukizi ya siku ya uhuru ambayo ikiwa ni miaka 64 ya uhuru wa Tanzania bara ama Tanganyika tangu ulipopatikana tarehe 9 ya Disemba mwaka 1961. Na kufuatia tamko la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, hali ya mazingira katika jiji la Dar es Salaam siku ya leo imekuwa kama ambavyo unaweza kuona kupitia video hizi. Mazingira si kama ambavyo imekuwa siku za kawaida, kwa maana ya namba ya watu katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam imekuwa ndogo kulinganisha na siku za kawaida. Na kama ambavyo nimekwambia, hii ni kufuatia tangazo ambalo limetolewa na serikali kupitia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba, ambaye aliweka wazi siku ya jana Disemba 8 kwamba yeyote ambaye hatakuwa na kazi ya dharura basi anashauriwa kubaki nyumbani na kusherehekea nyumbani siku ya uhuru, kwa maana ya leo Disemba 9. Na hii ni kufuatia kuwapo na hali ya tahadhari katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ambavyo umeweza kuona maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yamekuwa tupu, kwa maana ya namba ya watu ni chache kutokana na hali hiyo ya tahadhari. Lakini kwa wewe ambaye uko nyumbani na unatamani kufika katika ama unalazimika kufika katika majukumu yako ya kazi, basi hakikisha unachukua ama unabeba vitambulisho vyako muhimu vinavyoweza kukutambua: kitambulisho cha taifa, pasipoti yako ya kusafiria, lakini pia kwa umuhimu kitambulisho chako cha kazi, ili kuweza kukupa nafasi ya kuruhusiwa katika maeneo mbalimbali ya tahadhari ambayo yamewekwa katika barabara mbalimbali za jiji hili la Dar es Salaam. Katika kuthibitisha umuhimu wa utambulisho wako na udharura wa majukumu ambayo unakwenda kuyafanya leo hii, kama ambavyo nimekuambia kwamba beba kitambulisho chako cha utaifa, kama hauna basi pasipoti ya kusafiria, lakini kitambulisho cha kazi. Na katika video hii, haya ni baadhi ya mazungumzo katika checkpoints mbalimbali ambazo tumeweza kuzivuka kutoka kwa maofisa wa usalama, kwa maana Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi na maafisa wengine wa usalama ambao wanahakikisha kila ama hali ya usalama inakuwa inaimarishwa katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Na kama ambavyo nimekuambia, hii ni video kutoka Kimara mpaka Sinza.
Kazi ni kubwa. Sasa chini daraja. Haya, shukrani. Twende juu. Hamna no. Jambo pale. Safi sasa mzee wangu vipi?
Yes.
Fresh kabisa kaka.
Taski.
Mwandishi wa habari kaka.
Okay.
Yes.
Uko gani?
Global TV.
Ah, kabisa. Endelea, endelea.
Yangu sikiliza. Na hii ndio experience ambayo nimewaletea, nimeiona kuanzia Kimara nilikotoka kule mpaka hapa nimefika ofisini kwetu Sinza. Kwa hiyo nadhani hali halisi yenyewe mmeiona, barabara nyeupe, hamna kitu, hamna mtu, hamna nini, japo Mheshimiwa Waziri alisema jana kama una uhitaji wa kutoka toka, lakini kama huna uhitaji wa kutoka kaa nyumbani chini. Nadhani watu walimuelewa Mheshimiwa Waziri, na ulinzi umeimarishwa kila point moja, yani unavuka hatua moja kwenda mbele, unasimama, unajielezea, wanakuuliza maswali, ukiongea nao kirafiki fresh unavuka, ukijidai wewe jeuri unarudi hapo ulipoishia, uliposimamishiwa. Kwa hiyo kama unaiona hii video na una mpango kutoka nyumbani, hakikisha umebeba vitambulisho vyako. Na hatumaanishi kitambulisho cha NIDA, cha NIDA ni kama una dharura, maybe unaenda hospitali au unaenda kazini. Na make sure umebeba vitambulisho vya kazi. Utarudia njiani ndugu yangu, utaharibu kazi yako. Kwa hiyo nimewapa tu experience ya hii video nzima ambayo nimerekodi kuanzia kule nilipotoka mpaka hapa ofisini. Kwa hiyo mwanangu, enjoy uhuru.
Nyuma ya kamera ni HILARY DAUDI, HD wa Global TV. Mimi ni JOEL THOMAS Professor.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.